Kuna fuse imeungua, ndio ambayo wakati mwingine tunapaswa tuichomere, tuirekebishe. Unajua, leo nataka ujue mwanadamu ni kiumbe kilichokaa mkao wa kuhudumiwa, sio kuhudumia. Kwa hiyo ukimpata mchumba, punguza kumpiga mizinga. Unafahamu mizinga? Mabomu. Yaani unampiga kibomu asubuhi, unampiga kibomu mchana, unampiga huyo mwanaume lazima kimbie. Niliwahi kuzungumza siku moja, watu wakasema hiyo hatujakubaliana nayo. Nikasema sawa, lakini mimi nishaitoa na mimi hainitesi. Nikamwambia watu hawajui mwanaume anapenda pesa kuliko mwanamke. Rafiki yangu umependeza na rafiki yako, hizo kofia mnazitoa wapi? Yeah. Yes, uko smart, lazima tuseme ukweli. Sasa kama mtu yuko smart, si umsifie tu, kwa sababu wewe huwezi kuwa kama yeye, ndio unakuwa na wivu. Ili na mimi nije nibarikiwe niwe smart kama yeye, nimsifie. Msifie aliyekuzidi ili na wewe ufikie nafasi yake. Amen. Kwa hiyo wanaume wanapenda pesa kuliko wanawake. Wanawake wanapenda matumizi. Sasa hapo umemaanisha nini? Kwa sababu matumizi bila hela hayaendi. No, ni ukweli. Mwanamke hana shida na hela, yeye ana shida na matumizi. Ndio maana hata mkienda supermarket au mkienda wapi humo nani kwenye sehemu za shopping si na nini, mwangalie mwanamke kama anashughulika na hela zako. Yeye ni kukusanya magauni tu. Ni kusema ili hapa, ili hapa, hivi viatu viko vinani, hiki niko nakitafuta. Haulizi bei. Anasema mtu wa clearance anakuja. Yeye hana shida. Mwanamke hanaga shida na hela. Uliwahi kumwona mwanamke anaangalia gauni, anaenda kuangalia kale kanani ka hela? Mama Bisho, unashughulika na vile vikaratasi? Ni nguo mpya, nzuri, fashion. Atakusanya, atakusanya, anakuburuza mwanaume anasema twende tukalipe. Kwa hiyo yeye mambo ya hela hana habari. Na akifika pale anawaambia wale haya punch, wana punch hela piu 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 piu. Wamemwekea kwenye mfuko, amebeba, amekuacha wewe hapo unaendelea. Hata hajui utalipa shilingi ngapi. Hazi unasema napendaje hela hata hajajua zimetoka ngapi. Unakuta huyo kama mlienda na gari ameshafungua kule twetwe, ameweka mizigo yake, amekaa anafuta. Kwa hiyo hajui wewe kule umelipa shilingi ngapi. Wewe ndio unatoka huko umenuna wana kwenye kikadi wamekomba kila kitu, yani unaingia tu humo, unafunga mnani, unaondoka. Anakuangalia. Maana hela zako ulizokuwa unazipenda kazitoa. Amen. Ndio maana wakati mwingine tunawakatishaga tamaa. Akichagua unasema, hey, hiki kinguo kibaya. We, hizi ndio maana naambia hivi 5. Kumbe mwenzie hujaangalia nguo, umeangalia pale, pale umeangalia namba. Unajiuliza kama hii namba inasoma 2000, alafu ndio tunaanza mpaka tuje tufike. Kwa hiyo unamwambia we, hey, mimi nasingiziaga mke wa mtumishi. Nasema mke wa mtumishi gauni, huo ni kama fupi sana, huo ni kama hii nani sana. Kumbe moyo nasema we mama wewe. Kwa hiyo wanaume wanapenda pesa, wamama wanapenda nini? Matumizi. Haleluya. Ndio maana ukitaka mke wako aishi kwa furaha pale nyumbani, unamtoa out, toa out, anachukua matumizi yake, wewe unalipa out, atakupenda maisha yake yote. Maisha yake yote. Hata watu wakisema we, mbona kama mume wako hana sura nzuri, sasa hey, hamjaangalia vizuri. We handsome yule. Kwa sababu handsome wake uko kwenye matumizi. Amen. Kwa hiyo binti, Unaweza ukawa unakimbiwa na wachumba sio kwa sababu una rana. Hapana, hauna rana, ila kuna fuse haijakaa sawa. Hujajua mwanaume ni mpenda hela. Mwanaume anataka kishika hela yake aiweke hapo, aitoe kwa mahesabu yake, aitoe kwa muda anaotaka, aitoe kwa mipangilio yake. Sio wewe unalazimisha zitoke. Kwa ndio maana ukipata mchumba mwanamke, jifanye kama huna mpango na hela. Yes. Yaani hata mkienda hoteli lipa wewe. Yeah. Mwambie fiancé, dari, hii bili nalipa. Ndio unasikia nawaambia na wenzake, I say yule wife material bwana. Hata tukitoka kuna wakati mimi nalipa, kuna wakati wewe yeye analipa. Kuna wakati ananinunulia viatu, kuna wakati ananinunulia nini. Kwa na mimi namnunulia na yeye, yani wife material. Yule binti simwachi hata kwa sababu gani hela zake haziguswi sana. Ukitaka akuache, amka naye asubuhi useme nataka supu, atakulipia kwa sababu anakupenda. Mchana kuku chipsi atakulipia, jioni supu, atasema hey, huyu mwanamke au jini mtu? Ambia hili nitaliweza kweli? Ndio unakuta ameanza, oh, nilikuwa kwenye maombi, Bwana ameniambia niombe tena, na wewe endelea kuomba tena, ni kama vile sioni ndoa, naona giza. Amen. Kwa hiyo mama, punguza. Juzi hapa nilikuwa nawaambia Watanzania wenzenu, nikawaambia mabinti muwe na akili kama za wamama. Wamama wana akili sana. Akitaka kukamata kuku hamuonyeshei kisu, sijui maji ya moto, huwezi kukamata huyo kuku, atakimbia mpaka Uganda. Lakini mama anachokifanya, anaficha kisu ndani, kila kitu ndani, maji ya moto ndani, kila kitu ndani. Kwa kuku anamuonyeshea upendo kwamba leo nimeamka na kupenda kuku wangu, kula mahindi. Kuku anasema mama anamrushia, anasogea, anasema nakupenda kuku wangu, nakupenda wewe ndiye kuku pekee. Kuku kacha kacha kacha. Akifika ndani, mama anarudisha mlango. Urafiki umeisha. Urafiki umeisha. Mama anamwambia watoto, pita upande huu, pita. Ndio kwamba kulikuwa na kisu, kulikuwa na mchele, kulikuwa na vitunguu. Urafiki wa kuku na mama umefanyaje? Na wewe binti uwe na kichwa kama cha mwanamke, cha hawa wa mama. Ukipata mchumba usimuonyeshe kisu nini, atakimbia. Mrushie tu mahindi. Hey, mrushie tu mahindi. Yaani uonyeshe kwamba huna upendi hela kama wanawake wengine, upendi usumbufu kama wanawake wengine. Yaani ukimtoa out unamlipia na nani, kuku wangu, kuku wangu. Ndio yeye atabaki tu. Kumbe huku ndani umemwandalia kisu. Akishaingia tu bishop akasema kuanzia leo hawa ni mke na nini, mlango umefungwa nguu. Ndio unamuonyesha kisu chake sasa. Unamwambia twende supermarket, twende kule shopping, twende. Ndio sasa unaenda kumkamua kweli kweli. Ndio unasema sketi hii nilikuwa naipenda, viatu hivi nilikuwa navipenda, lipa. Hapo hawezi kutoroka. Alishapigwa misumari ya nchi sita, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Sasa we kabla hatuja kuunganisha unaanza kumtishia huyo mpenda hela, anakimbia. Anasema mchungaji, kuna vitu unaongea vina ukweli. Ndio maana siku hizi vijana wameshaharibika. Hawataki mabinti, wanataka mashuga mami. Wanasema mashuga mami hayatuitishi ya nywele, hayatuitishi suirenti, hayatuitishi ni sinini, ila yenyewe ndio yanakutunza. Ndio maana Kenya hii msipokuwa waangalifu, kizazi kitaharibika. Kwa sababu kijana mbichi anadiri na hili lishuga mami. Baba zake walidiri na hili mama, na yeye Anadili na hili mama, bamba zake walizaa naye mama huyu watoto, na wewe unaenda utazaa watoto, huyu ana miaka 70. Halafu mnatuambia umri namba. Binti kabisa anaenda kuhangaika na libabu lina meno mawili. Binti kabisa, libabu kabisa, linyanya, alafu analiita baby na linaitika yani na mipengo yake. Unajua kuna watu wengine tunawapa shikamoo, ukweli hawakustahili kabisa. Kuna watu tunawapa heshima. Wewe fikiri unamheshimu wewe, unamsalimia shikamoo, alafu anaitwa baby na kabinti kadogo kanamuendesha kushoto kulia, kushoto kulia. Kizazi kimeharibika. Ukienda kwenye magorofa humo watu wamepanga, unakuta babu anatoka kwenye chumba cha binti, unajiuliza huyu binti alitafuta mganga aje kumbe sio mganga. Alafu tukihubiri unasema mchungaji Mgogo punguza ukali wa maneno. Na chaje utu tubinti tunataka kufia kwa mabinti. Alafu utu tubabu. Alafu mnataka nipunguze mahubiri kweli? Nyie ndio mnaonichokoza. Vijana tuliotegemea waoe, tufunge harusi, watu wao tuletee wajukuu. Wapo wanasukumana na mibibi, minyanya. Na wanyanya wengi hawataki kuonyesha wana mapengo. Wameenda kununua meno ya bandia. Lakini sura inaonyesha we ni nyanya. Unaenda saruni, mashine zimekataa. Alafu kijana ndio yuko hapo. Sasa hawa sio wasumbufu. Kweli kijana mdogo kabisa. Hujui, huwezi hata kujitegemea. Unataka kula mali za babu yako aliyekufa alimwacha huyu bibi. Alafu mnaona hii ndio kisasa. Unajua mchungaji ni mshamba. Sawa. Wacha niendelee kuhubiri niwasaidie washamba wachache. Amen. Tunaelewana? Hey. Wanaume, vijana nyie miaka 20 ngapi mpaka 40 ngapi hapa? Punga mikono hivi. Wanaume miaka hapo mpaka 40 na kushuka huko. Punga mikono. Unakaa kwa nani? Unakaa umerenti house kweli? Haufugwi. Sio mfugo wa yule mama. Unajua kuna watu msijisikie vibaya mlioko hapa. Mimi niko live mtandaoni. Kuna vijana wananifuatilia mtandaoni. Nasema nao. Nawaambia we kijana unayenitazama, achana na huyo mama. Nenda tafuta saizi zako, tunatafuta watoto. Ndio, unataka kuua kizazi. Na nafikiria ya mama pia yanawalisha sumu. Hawawapi dawa kweli kwamba ukinywa kwenye supu ndio unabaki hapo hapo. Wazazi wako we utaoa lini? Ndio najipanga. Unajipanga huko na hilo limama la miaka 70. Sawa? Mtanichukia, mtasema mhubiri mshamba, mtasema hana maneno ya hekima. Hasa we ni hekima kukaa na huyo bibi nyanya yako. Jamani, unajua pastor, kuna watu ili kumsaidia lazima muangushie mahubiri magumu. Apigwe na nyundo ndee. Na nyundo zangu hazifutiki. Ikilia ndee inakuwa na wewe. Ukitoka hapo unaenda kwa huyo sugar mami unasema ndio sisi. Alizokuwa anasema ndio sisi. Hayafutiki mahubiri hayo. Kwa hiyo tulisema mwanadamu ni kiumbe ambaye anapenda kuhudumiwa. Kwa wamama wengi wanapenda na wenyewe na wao kuhudumiwa. Ndio maana kuna familia mama analipwa 50,000 Month. Baba analipwa 30,000 kwa mwezi. Kiuhalisia familia ina 30,000. Haleluya dada, binti yangu. Yaani unajiuliza kwa nini hii familia isiwe na 80,000? Kwa sababu ni wamama wachache, na kama ndiye uko naye kaongeze mahali, kwa sababu wao ni few, ni wachache sana, ambaye akipata mshahara anauweka mezani ili muendelee kuupangia mipango. Wengi hata hujui alipata lini. Unakuta tu nywele zilikangalia hivi zimekaa hivi. Unaangalia tu viatu tumeongezeka. Tumodomo tumekuwa twekundu. Sijui nini. Majibu mle ndani ya nyumba yamebadilika. Zamani ukisema mama nani alikuwa nisabe, siku hizi unasikia nakusikia, unajua tu mshahara tayari, huyo salari imeingia. Yani na hizo hela uso, hata kama mnajenga wewe utakuwa unajibana hiyo 30, 15 unanunua simenti nondo iende saiti, 15 ununue vyakula na nini na watoto. Yeye 50 yake haigusi. Kwanza tukihoji anakushangaa, anasema we ni mwanaume au? Anasema mwanaume unauliza hela ya mwanamke. Sasa unamwambia mwenzangu, tumesoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2 mstari wa 18, anasema Mungu akamuonea huruma, akasema hey, si vyema kae peke yake, nitamfuatia msaidizi. Na Mungu ndo akakupa, akanipa wewe. Hivi mawazo yako yote mwanamke, unaamini Mungu alikuleta ili uwe msaidizi wa kula navyotafuta mimi? Kwa hiyo unafikiri wewe ni msaidizi wa kula? Hapana, ni msaidizi hata wa kuongeza income nyumbani. Yaani mimi nikileta 30, wewe Mungu amekujalia umeleta 50. Sawa basi usilete yote. Basi leta angalau 20 sasa. Ndio usaidizi. Sio usaidizi wa kula nyama za kuku, wa kula nini vya nini. Unasema namsaidia. Mungu alisema mimi msaidizi. Hapana, na sisi tunataka surprise. Tunataka surprise. Unaambia ni mume wangu, nisindikize. Wapi? Twende. Salari imeingia. Tunafika kule unaniambia hii suti ya kijivu nimewaona watu zinawatoa. Chukua. Alafu hiyo suti inaendana na kiatu hiki chekundu. Chukua. Hiki. Kwa unakuta tu mwanaume amechanganyikiwa kabisa. Anatamani kukubusu, anaogopa wauza duka, anatamani akunyenyue, ataonekana kichaa, sijui na nini, anasema shukurani yangu najua nitakakoitoa. Unawaona watu wako? Unawaona watu wako?